Info Channel. Subscribe now.
Leo tumekutana na bosi mtu mmoja mkubwa sana hapa nchini. Unakumbuka timu ya Kajumulo FC baadaye inakuwa Moro United inakufa kabisa, inapotea. Uliuza na ukashindwa hata kutoa mawazo namna gani ya kuendeleza Alex Kajumulo timu ile. Kwa nini uliuza? Alafu hata mawazo kweli, na wewe ni mdau wa soka, mdau wa burudani, mdau wa michezo.
Mimi nilikuwa Marekani, kwa hiyo wasingenipata kutoa mawazo. Ni kwenda nje tena kufungua biashara zaidi manchi mengine kule. Kwa hiyo hao walivyoinunua wakaihamisha wakapeleka Moro United. Sasa kama wangebakiza Kajumulo labda ningewapa mawazo ya kuendeleza hivyo kwa, lakini wa decide kuipeleka iwe Moro United.
Marekani una miaka mingapi toka utoke Bongo kwenda Marekani?
Ni miaka 32 sasa hivi.
Miaka 32.
Yes.
Kule umewekeza nini sana sana?
Nimewekeza kwenye michezo, kwenye nguo, uandishi wa vitabu, muziki, studios, kila kitu.
Soka nalo
Soka yes, sasa michezo ni soka, niko kwenye soka. Soka liko kwenye damu, siwezi kuliacha. Kwa sababu ndo limefungua ndo mlango.
milango yote hiyo.
Yes.
Kwa hiyo sasa una timu ngapi labda?
Team academy au kwenye ligi?
Academy.
Academy na watoto 3,500.
Watoto 3,000. Na una timu kwenye ligi vile vile?
Ya Marekani na timu za ligi ndogo ndogo za daraja la pili nyingi, lakini sio zitapanda siku moja zitakuwepo.
Mipango yako kwenye soka ni nini labda kwa katika dunia hii?
Kuwa na timu in England ninunue moja kule.
Unataka kununua timu moja hapo.
Yes.
Sasa wanangu wa Arsenal vipi? Anunue nini? Maana yule Kroenke anazingua. Kama vipi jamaa achukue Arsenal aweke mzigo mrefu.
Nataka kuanzia chini,
Unataka kuanzia chini.
daraja la pili la tatu ili nipandishe. Yeah.
Nilijua wanangu wa Arsenal kama vipi mzee aweke mzigo pale.
No, na dream kama mtoto wangu wa kiume sasa hivi yeye anataka kwenda mwezini, anataka kwenda huko kufanya kazi angani, kwa sababu ukiona vision ya mtoto mdogo yeye anaona ulimwengu ishaujua sana. Sasa hivi ana challenge yake iko kule. Sasa na mimi challenge zangu bado nizidi.
Wewe mtoto atakaenda zake mwezini huko. Na unamsupport vya kutosha.
Yeah, aende. Of course yuko you know, ana simsupport kwa sababu ana akili yake, ana akili nyingi, kwa hiyo anajisupport mwenyewe.
Wewe ni mwaya, mara mwisho kwenda Bukoba ni lini?
Mwaka 82 sijaenda.
Mpaka leo hujaenda Bukoba tena? Kwa nini sasa?
Na kazi nitakwenda siku nikiamua.
Lakini da upo hapa, umetoka zako Marekani umekuja da hapa.
Nyumbani mimi Tanzania, kwa hiyo nikija Tanzania nimekuja home. You know.
Lakini na vile vile ni mwanamuziki au vipi bwana? Na nyinyi mlianzisha tuzo zile za Dandu zile Kill Music Award zimekufa. Huoni fursa nyingine kwa ajili ya kuanzisha tuzo za muziki Bongo sasa?
Zile unajua wa Tanzania mnatumia lugha zimekufa. Ile haijafa ilikwenda ikawa Kilimanjaro, ikafa wakati Kilimanjaro.
Music Award. Kill Music Award.
Haijafa wakati no, haijafa wakati Tanzania Music Award imetransfer.
Wakati upo wewe.
Timu ya Kajumulo haikufa wakati Kajumulo, imekufa wakati Moro United. Sasa hiyo tabia yenu ya kusema kufa kufa hapa no.
Basi tuanzishe tena kitu kingine, ile swala la tuzo za muziki.
Inga nyie kama kija na mpango, kwa sababu mimi sisimamii. Mimi ni mtu ambaye na provide vitu, tunaweka vitoto, mnakuja na plani, tunaianzisha kwa sababu hiyo ni ya kwenu ya vijana. Sasa nyie njoo na maarifa, tukae chini tuengineer tuifanye.
Wanasema Wahaya wanaringa sana, wana majivuno sana.
Muhaya ana ajivuni kama mimi ni Muhaya, mimi sijivuni, napenda Utanzania, lakini sasa na nyie watu wengine kama Muhaya kafanikiwa, mpe ile kitu chake kwamba huyu kafanikiwa, huyu kafanya nini. Msiwaone Wahaya wote kwamba wako kwa sababu ya kujidaidai whatever. Kama Muhaya kafanikiwa, sio namuona Ruge kafanya mambo mengi kwa taifa hili, si Muhaya yule. Mimi Muhaya simefanya mambo mengi kwa taifa hili. Kwa hiyo tuna accomplish mambo mengi na tunajiweka mbele kwa watu wengi. Sasa akifanikiwa sio kama anajidai, lazima mpe ile credit. Sio mnapiga makelele kama you know, kila mtu anamuonea Muhaya tu. Wahaya kila mtu yani Tanzania nzima. Wahaya bana, Wahaya bana. You know, lakini wakisema kabila lingine kama dogo anasema Wachaga, ile makelele kibao. Kwa nini?
Wanasema waliofanikiwa achana nao, saa nyingine inabidi wawe na roho mbaya sana kwa sababu ya haso zao nini. Wewe umehaso vipi mpaka kutoboa maisha na?
Nime asu vibaya sana. Yani Ni kwa watu. Mimi ambacho kimenifanikisha, sijali kuchekwa na sijali kufeli. No, nikifeli naona nimefeli vipi. Mtu ananicheka mimi najua ni mpumbavu tu, hajajaribu chochote. Kwa sababu wewe mtu umejaribu, umeshindwa, na anayekucheka kwamba umeshindwa amekaa kijiweni.
Hiyo ni noma sana. Nina picha yako moja hapa. Huko unapiga gitaa. Muonyeshe picha kidogo hii.
Hiyo
Na wewe unapiga, wewe unapiga gitaa ama ni mwimbaji? Maana pia kuna ngoma zako kadhaa ambazo unaimba.
inaitwa ni double nick. Hiyo double. Yeah, napiga guitar, napiga bass, napiga drum, yes, double nick.
Kwa hiyo hapa hizi zilikuwa gitaa mbili.
Hii solo, hii bass. Yes.
Ah, na hiyo gitaa ndio imeumbwa hivyo ilivyo.
Yes, nayo nitaileta siku moja niwe kwenye music. Nimeitengenezesha kwa ajili yangu mimi. Yes.
Lakini picha hii hapa tunaona kuna mfanano fulani hivi wa Remmy Ongala hivi. Ulikuwa ni karibu mshikaji wako sana na mlipendana sana mpaka mkafanana kiasi hicho ama nini nini?
Sijui
Au naye ni hayo?
labda kwa sababu Kongo na Bukoba sio mbali.
Kama ilivyokuwa Bukoba na Marekani eh?
No, Bongo na Bukoba ni karibu.
Of course kweli Kongo.
Na Kongo ni karibu, labda baba yake kapitia au babangu kapitia, you never know. Imekuwa you never know.
Lakini watu washakwambia kwamba umefanana naye sana.
Hiyo wengine yes. Wengine wanasema tu.
Kibao kipi unakipenda sana? Cha Remmy.
Chalemi. Ah, yote. Yule mwanaharakati. You know, na CD yake kwenye gari langu. Huwa nasikiliza hata Marekani.
Tumalizie.
Kipendalo. Kipendalo, napenda nyimbo ile.
Hebu tuimbe kidogo wala bosi Kajumulo.
No, nishakuimbia, nimekuimbia kwenye nyingine ile.
Kipendaro.
Yeah, you know ile samaki. You know, samaki kiliko cha samaki.
Cha samaki, machozi yamekwenda na maji.
Yeah, huoni machozi yake, unamla tu.
Twende kidogo hivi, twende kidogo.
Yes, unamla. That's unasikia zile nyimbo za Mzee Remmy. Zile ni original. Hamna mtu akuzikopi zile. Nani? Hamna hii muziki hii ya Bongo Flava inayopigwa sasa hivi. Naweza nikakopi yote. Alafu nikabadilisha sauti nikasound na mtu mwingine. Lakini Remmy huna ile.
Mpe neno moja kijana hapa aweze kufanikiwa kama ulivyotoboa mzee.
Kujituma na usikubali usijali watu wanaokucheka kwamba wakati unajaribu umefeli. Ndio kitu ambacho usijali, yani wanasema nini. Jaribu, jaribu mara moja, jaribu mara mbili, jaribu mara tatu, whatever.
4, 5, 6 mpaka 10 mpaka 20. Shukrani sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.